Course inafanya vizuri mtaani, wapi, kwenye radio, kwenye TV vizuri sana alhamdulillah, nashukuru kikweli. Sio mnafiki.
Sasa
Matokeo nayaona makubwa sana. Yeah.
Rayvanny hajalisikia hilo.
Rayvanny amelisikia, nimemtumia kama ngoma nne.
Ah.
Kama ngoma nne kwa management iko inapitia. Nafikiri soon as possible tunakamilisha. Kila kitu kiko sawa. Yeah.
Uko tayari apite na huo upepo.
Hatufanyi remix, tunafanya feature.
Ah.
Hatufanyi nani, tunafanya feature, tunafanya ngoma nyingine ambayo ziko zingine kali zaidi ya hizo ambazo zilikuwa zishatoka.
Sasa mbona kama huo sio mfumo wake, mfumo wa Vanny Boy yeye anapita.
Hata tutajua tunaua zote zote, si unajua.
Ah.
Lakini
Lukamba, hapo hapo kwa Rayvanny. Hivi kwa mtazamo wako ni kweli kwamba Rayvanny anapita sana, anafanya over remix sana kama watu wanavyosema?
watu, ngoja nikueleze kitu kimoja, watu wanashindwa kuelewa. Rayvanny anachokifanya sio kama anakosea. Unajua nao pia kuona tu ile kwamba hii ni hiti, nao pia ni akili, unaelewa eh? Sasa wewe ukitaka kama Rayvanny nao abanie asisupport new generation, unataka nani asupport? Wasanii wakubwa unawajua mituno yao. Sasa hawawezi kusupport kila mtu. Kwa hiyo kama Rayvanny ameweza kusupport mtu, ameweza kusupport naye pia anaangalia upepo wake. Naye muziki ni vita mzee. Unaangalia hii ni hiti, hii na mimi inanipeleka na inanipeleka. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kuna maslahi yake, kuna muda anaona. Sasa kama wewe unaona kama ni jambo la kwamba ni jambo la kuchekesha au ni jambo la kumbeza au kufanya nini, wewe unayembeza ndio unaonekana labda kichwani kwako huko sawa. Lakini mimi naona iko sawa tu.
Okay, Lukamba, twende kwanza kwa Manara, tuachane na hao wengine. Unamwambiaje Manara kuelekea siku hii ya pete?
Manara ni kakaangu. Aliniambia mdogo wangu usikose.
Oh yeah?
Akaniambia usikose, lazima uwepo. Mimi nafikiri ni wabariki kiukweli, wabariki, wapendane, wavalishane pete, wadumu. Maana yake tunayajua mambo mengi sana, unajua watu wavaa pete siku mbili, wiki, mara wameachana tena.
Mchezo umeisha.
Gharama zilizotumika hapa, Zaylissa naye angalia aone watu wametumia gharama hapa. Watu wameweka hela zao. So, siku mbili tatu yamekushinda. Ungesema mapema kama huyawezi ungetulia. Lakini so sawa unamharibia mtu gharama zake nini, afu baadaye tena mnaanza kujiingia ingia pembeni pembeni, tunawajua.
Lakini tukitazama vizuri kwa mtazamo ambao upo, Zai katokea kwenye songo mbingo nyingi za mahusiano. Alafu tukija kwa semaji naye pia hivyo hivyo. Unahisi hii ndoa hapa kati inaweza ikadumu kutokana na vile vitu ambavyo wamepata kuvipitia hapo nyuma?
Kwa mimi naona Haji anaweza kwa sababu Haji akili yake iko vizuri, imetulia. So imetulivu. Ni mimi nafikiri hapa ni yeye kumwangalia dada yetu, shemeji yetu. Yaani shemeji yetu yeye anaweza sasa kuendana na ile ndimbe ndimbe issue bro, yeye tayari ameshaonyesha kwamba tayari mimi wanaume wangu hapa, nimekufanyia hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Sasa issue iko kwa wewe mwanamke, utatulia au ndo utamuona tena baadaye bro tena kama tena unamuona tena kama bwana yeye, unaelewa wanawake.
Yeah. Okay.
So mimi naona anatakiwa ku respect, aheshimu, angalie. Sio kila mwanamke, sio kila mwanaume anaweza kumvalue mwanamke. Ile iko hivyo.
Sasa sema haya mambo yanaweza kuvunja undugu na urafiki eh?
Of course sana. Mahusiano ni mabaya sana ndugu yangu, noma.
Eh. Kwa namna moja ama nyingine inawezekana haijakuathiri labda wewe uwana wako na Dulla Makabila kwenye hili jambo.
Sasa mimi Dula ataniathiri vipi? Kwani mimi nahusiana vipi na Zaylissa au na Zara? Mimi namsupport na nani Manara. Yeye Dula atajua. Kila mtu anakufa na stress zake za mahusiano. Mimi hainihusu ugomvi wa yeye na Manara hivyo unihusu mimi. Mimi nitabaki mimi, akitaka kunisemesha nisemesha, asipotaka akwende. Mimi hamna muda wa kubembelezana, akwende.
Asipotaka?
Umeelewa? Mimi niko atake nisemesha nisemeshe. Nimealikwa, amenialika, akinialika nitaenda, yani niko fresh, niko neutral. Mimi ugomvi wao haunihusu chochote. Siko kwa haufi, atafanyeje sasa?
Shemeji haufi.
Hivi na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kwamba Zaylissa na Haji Manara hawajafanya chochote, wanasubiria ndoa.
Alipo tupo. Unasemaje?
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini hicho kitu?
Aha, wameshafanya bwana, waongo bwana wewe.
Eh?
Wewe mwanamke umfanyie starehe zote hizi, wewe kila kitu hujafanya ndugu yangu.
Dubai sana, Zanzibar sana.
Umejuaje utamu wake, umeujuaje ili uanze kujinadi vizuri?
Mambo mbugani.
Au mbugani wewe unapajua mbugani palivyokuwa na baridi unapajua. Afu sikwambie uongo, dada zetu unawajua na wenyewe.
Kwa maana
Hawawezi kubana mapaja, hawezi.
ya kwamba wametudanganya.
Hiyo pale ni uongo. Kaka yangu Haji Manara nakupenda sana, ila pale una namna umekula vizuri tu.
Kuna namna.
Sio mara moja, sio mara mbili, hata unaweza kata mara 100 fulani hivi.
Lakini tukimtazama jinsi alivyo Zaylissa, kuna kahali fulani hivi tumbo limesogea mbele, watu wanasema ameanza kunenepa.
Furahia.
Kaza akapata mimba eh. Inshallah ukiona hivyo ujue yuko vizuri, azae sasa.
Tuko tayari kumpokea.
Azae amchune vizuri kaka yetu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini amchune?
Unamaanisha kwamba Zai kaja kufuata hela kwa Manara?
Sasa kafuata nini?
Yaani sio kwamba ampende vizuri, amchune vizuri.
Mbona kama waandishi kama mnataka nigombane na watu, nataka nikienda kwa Manara nisipate chakula sasa eh.
Ndio maana nikamuuliza. Hapana, mimi nimekuuliza. Hapana, mimi nimekuuliza.
Ngoja nikwambie. Wanawake wanakufuata wewe mwanaume kwa vitu vingi sana. Unaweza kuwa una hela ukawa maarufu.
Okay.
Unaweza kuwa maarufu na hela wakafuata hela. Unaweza kuwa usiwe maarufu ukawa na hela.
Swala la
Wanawake ni watu ambao wanaangalia maslahi sana.
Okay.
So ni vitu vya kawaida. Mimi naonaga ni vitu vya kawaida sana.
Okay. Sawa sawa.
Sawa, cha kumshauri kwa kumalizia tu Baba Levo, unajua ambao anamkabili huko. Kumpelekea zawadi mchepuko, kumwacha mke.
Mimi nafikiri Baba Levo, asante sana. Kwa sababu kipindi kile mimi nimetoka Wasafi alininanga sana, unaelewa eh? Mimi nafikiri mwanaume aliyokamilika hawezi kumdhihaki mke wake kwa ajili ya mwanamke wa nje.
Ya mchepuko.
Umeelewa? Yaani unatoka tu kutuambia kwamba oh, huyu mke wangu anajua aso zangu, anajua hivi na hivi, unatoka tena hapo unaniambia mimi mchepuko wangu siwezi kumwacha, atakufa naye. Sasa wewe bro, vipi? Wewe una matatizo gani? Umeelewa? Wewe mtu ambaye ameweza kukuvumilia 4 years, 5 years, hawezi kufananisha na mtu amekuvumilia mwaka mmoja. They are faking, wana fake, wanakuongopea. Umeelewa? Mimi I don't care. Akimind ya mind atufanyane nini, I don't care. Lakini mwaka mmoja miwili hauwezi kumjaji mwanamke tu kwamba eti yani huyu ndio akufa kuzikana, akufa kuzikana miaka miwili mmoja. Wewe unaweza kuyafichua makucha ya mwanamke kwa mwaka mmoja? Ni ngumu. Lakini mwanamke ambaye ameweza kukuvumilia, na yule mwanamke mimi nimefuatilia story yake, kumbe alimpenda before hata yeye kuwa hivyo. Wataniua baba.
Mimi nataka tumalizie.
Kinamna fulani hajaweka heshima hapo kindo.
Heshima anatakiwa ajifunze. Mimi nikajua ashakuwa kwenye swala la ndoa, na ndoa zimemshinda, ndoa zina watu wenyewe bana, ndoa.
Hivi leo mimi nilitegemea nimuone wifi yangu pembeni, lakini nashangaa. What happened?
Happen is happen, kama unavyoona happen happen hii ya hii.
Kwa maana ya kwamba ule mzigo ambao tulikuwa tunaambiwa bwana huyu ni wangu wa milele hatuwezi kuachana umeisha.
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Wakati unanijua mimi wewe ulinijua nikiwa na mtu pembeni au ulinijua mimi kama mimi?
Nimeanza kukufahamu ukiwa peke yako before hata hao wengine.
Sasa tatizo ni nini? Kwa hiyo mimi nikija mwenyewe kwani kuna tatizo gani?
Kwa maana hiyo Unstoppable sio wifi yetu tena.
Asijui hilo swala, mimi no comment, siwezi kujibu.
Sawa, ila ame rekodi video yuko single, akasema jimbo liko wazi.
Kaya karekodi na nini? Kumbe yuko single. Sijui. Ndio nasikia hapa. Kama yuko single, tuko single. Asante ni mwandishi, naomba nikadoge.
Lakini mbona kwenye page yako umefuta picha zote ambazo mlipiga
Na.
Sasa ni lazima kupost.
pamoja? Tumezoea kuona mahusiano yenu mkiaweka kwenye mitandao.
Hapana, mimi sasa hivi nimekuwa sitaki mahusiano kuweka kwenye mitandao, nafanya kazi kwa sababu mimi nafanya mziki.
Ha?
Nafanya mziki, ukitaka taka, usipotaka utataka, utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe.
Kwa ufupi turudi kwenye ile ngoma yako, ushaacha mapenzi unatafuta hela.
Kwenda. Boss. I love boss.
Ha?
Another question?
Ha?
Mimi nataka
Nani kapiga pasi leo wakati umekuja?
mwenyewe bwana.
Ha?
Si Unstoppable kahama.
Mimi mwenyewe.
Eh?
Unstoppable kahama.
Eh?
Kama gani?
Lukamba, najua.
Lakini Lukamba, mimi nataka tulimalizie hili. Kuna ile swala ulituambia bwana, huyu mnavyomuona hapa ana kibendi. Ina